Licha ya uwekezaji mkubwa wa upanuzi wa kiwanda unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 570 unaotekelezwa na kampuni ya sukari ya Kilombero Sugar, ambapo unatajwa kwenda kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania, bado uongozi wa kiwanda umelenga kuinua maendeleo ya uchumi kwa jamii hiyo kwa kutenga milioni 400 kwa ajili ya kuhudumia jamii. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa hadhara wa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martine Shigela na wananchi wa wilaya za Kilombero na Kilosa wenye lengo la kutatua kero za wananchi, ambapo mkuu huyo wa mkoa amewataka viongozi wa wilaya na watendaji kuwa na mipango madhubuti ya kimaendeleo, huku mkurugenzi wa uhusiano wa kiwanda cha sukari Kilombero Ephraim Mafuru akaeleza namna ya uwekezaji wa upanuzi wa kiwanda utakavyoenda kutoa fursa kwa Watanzania.
Wa kitongoji wanaomba, askari wanaomba, mkuu wa mkoa anaomba, DC anaomba, mkurugenzi anaomba, yani hakuna utaratibu wowote. Matokeo yake jamii inayozunguka kiwanda inaona kama kiwanda hiki hakina msaada wowote ndani ya jamii yetu. Tutaweka utaratibu na mfumo mzuri shirikishi. Maombi yanayokwenda kwenye kampuni ya Illovo yasiwe maombi ya watu wachache. Mweke kwenye mipango yenu ya mikutano ya vijiji, mwaka huu sisi Illovo tunaiomba maeneo haya, na yale maombi yaende kwenye ODC. Watabadilika na uhakika. Maombi hayo kwenye vijiji vyote walikoomba yaende kwenye ODC, chini ya diwani, chini ya diwani, madiwani wote ambao wanazunguka ile shamba na kiwanda. Wakimaliza wanayaweka kwa vipaumbele. Vijiji vyetu vinavyohusika na kiwanda hiki labda viko 12, 13, 15. Hiki kimeomba matunda ya vyoo, hiki kimeomba madarasa, hiki kimeomba zahanati, hiki kimeomba si vitu gani. Wanaweka vipaumbele kwenye kata husika. Wakimaliza wanapeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Tunataka tuweke utaratibu ili tija ya zile CSR tuweze kuziona. Wakipeleka kwa mji wa vipaumbele, waheshimiwa wabunge, mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wa zile kata wakutane kuweka vipaumbele vya kuwasilisha kwenye kampuni ya Illovo. Na kampuni ya Illovo ikipokea kupitia taratibu zake za manunuzi, kupitia utaratibu wake wa kuamua, kwa sababu wanaweza mkaomba milioni 800 lakini budget ni milioni 400. Waseme kwa mwaka huu Kilombero na Kilosa tunakubaliana miradi hii yenye thamani hii yenye thamani hii. Kabla hawajaitekeleza washirikishe viongozi wenu wakuu ili tuje kutekeleza kwa pamoja. Tutakuja kuiona thamani ya hilo fedha. Lakini pia mkiwa na matatizo makubwa mnahitaji fedha nyingi, msigawegawe hii hela ndogo ndogo hii. Na mimi Illovo niwaombe, hapo anahangaika kituo cha afya hamna, ofisi ya kijiji hamna. Mngeweza tu siku moja mkasema hii 400 ya mwaka huu tunajenga kituo cha afya hapa, tuna Mungu mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na sidhani kama kuna mtu angeweza kuwapinga jambo jema la maendeleo. Rais anafanya mambo hawezi kuyafikia kila kata. Sasa na nyinyi mkizigawa 400 taishia kutoa 20 hapo 50 hapo 40, matokeo yake hayaonekani. Kwa hiyo mimi niombe sana, mkiangalia kwenye vipaumbele vyao kulingana na mahitaji, kulingana na kero za wananchi, maana na nyinyi mnaishi kwenye hizi jamii, mnaona shida za wananchi. Oneni namna nzuri zaidi ya kuleta impact kwenye CSR ili hatimaye hata kiongozi mnaweza kusema tunamuita rais atufungulie mradi huu wa CSR kutoka kwenye kampuni ya Illovo.
Tumeanza kwanza na swala la upanuzi wa kiwanda, tukasema pamoja na kwamba tunaweka bilioni 571 ambao ni uwekezaji mkubwa katika nchi zote za kusini mwa Afrika, mbali na Tanzania hakuna nchi yoyote wala kiwanda chochote. Si tukasema ina maana gani kwa mkulima, sio tu aliye ndani ya AMCOS, yule aliye na nusu heka, ina maana gani uwekezaji huu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kampuni ya Kilombero pekee Tanzania hii ambayo inawalipa wakulima zaidi ya bilioni 70 kwa mwaka kwa kununua mazao yao, na kila tarehe 12 tunawalipa, hakuna mkopo. Haya madeni yote unaoongelea ni udhaifu wa uendeshaji wa AMCOS kule ndani. Sasa mimi nikasema na miezi mitatu hapa Nikizunguka hapa katika vijiji vyote, ile bilioni 70 mheshimiwa, mimi siioni. Na waangalie wakulima wananchi wenzangu hawa kwamba ile bilioni 70 imeingia mfukoni kwao kweli. Nakupa mfano mmoja ambao sitaki kwenda kwenye details. Tunaongelea barabara hii ambayo imepigwa greda leo. Lakini unajua ya kwamba katika kila tani ya mua ndani ya manunuzi ambayo tunawalipa hawa AMCOS kwenda kwa wakulima, mwaka jana peke yake zilikuwepo shilingi milioni 580 za kutengeneza miundombinu. Leo hii mimi nikizunguka katika mashamba yote ya hawa wakulima sioni milioni 580, sioni. Tumetenga fedha zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zitahusika katika swala la CSR activities. Kuanzia kesho, mfuko wa kudumisha sekta ya fedha ukiongozwa na MD wao dada anaitwa Pamela Shao wanakuja kuungana na sisi kupitia katika vijiji na kata zote kujua mahitaji halisi ya wanajamii. Ili hizo shilingi milioni 400 tutashirikiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wote wawili wako hapa na rafiki zetu wako hapa, Bwana Dedi Mabuba na wenzake, watatupa focus ya maeneo muhimu kwamba ni barabara, ni maji, ni madarasa, ni mitaro, ni mbegu bora, vyote hivyo watatuletea. Kwenye trust yetu tutakaa, tutapitisha pamoja na madiwani, hizo fedha zitakwenda kuongeza mfuko wa kuwahudumia hawa wanajamii. Hilo la kwanza. Katika kila awamu ya ujenzi, leo hii unajengwa ule msingi, wanatakiwa wafanyakazi wa aina gani, wangapi, na tutazigawa katika vijiji vyote vinavyohusika katika hizi wilaya mbili. Ninachoweza kuwaombeni tuweze kuwa wavumilivu, kwa sababu sio kila ajira zinakuja zote leo. Wewe kama ni plumber, hatuwezi kukuajiri wakati tunajenga msingi. Ataajiriwa anayejenga msingi, fundi umeme, fundi bati, fundi bomba watakuja baadaye wakati tunaunganisha yale mabomba kutengeneza kiwanda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.